Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital. Muda huu niko katika mkoa wa Pwani, wilaya Mkuranga, ambako huku kuna shule inaitwa Perfect Destiny. Baada ya kufanya vizuri kupata daraja bora la kitaifa, wanafunzi wote wamefaulu vizuri na wameongoza kwa alama A. Mkurugenzi wa shule hiyo amewaita wazazi pamoja na walimu kwa ajili ya kutoa motisha kwa walimu, lakini vile vile amewaahidi walimu ambao wameweza kupambana mpaka watoto wakafaulu kuwajengea nyumba, lakini vile vile amesema mwakani wanafunzi wakifaulu vizuri tena atawanunulia magari, na hizo ni pesa zake mwenyewe. Kama unavyoona mazingira ya shule ni haya hapa. Lakini kitu kingine nilichokipenda, kila darasa kwenye mabweni kumefungwa kifaa cha kuzuia moto. Pale ambako itatokea bahati mbaya, kifaa cha kuzimia moto kipo ili wanafunzi wawe salama. Mimi nakushauri ewe mzazi, mlete mwanao katika shule ya Perfect Destiny. Shule hii ufaulu wake ni A tupu. Yeye alichokizungumza mkurugenzi, amesema yeye ni mwalimu, hivyo basi hapendi kuona mwalimu anapitia shida. Ndio maana ameamua kuwapa motisha, kuwajengea nyumba, na mwakani ukifanya vizuri anawanunulia magari. Na kushauri mzazi, mlete mwanao Perfect Destiny. Tumsikilize mkurugenzi wa shule hiyo Dr. Abraham Shafuri alichokizungumza mbele ya waandishi wa habari na mbele ya wazazi.
Maana ya kutoa motisha ni ili mfanye kazi kwa bidii. Tunataka motisha iwe chachu kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kwa upande wa walimu, nyie watatu ambao nimewatangaza kwamba nawapa hiyo zawadi, ndiyo mnawakilisha upande wa walimu. Upande wa wafanyakazi wasio walimu tunatoa motisha pia, na leo tumpatie motisha yule mama yetu anakaa pale getini, lakini yeye tunampa motisha kama wenzake. Mama Janeti, mwalimu mkuu utamfikishia habari kwamba yeye tutamwekea 200,000 kwenye akaunti yake, lakini pia pamoja na dereva wetu yule mzee Mushi, naye anapambana sana na magari yetu na usafiri wetu nao sasa unaimarika. Yeye utamwambia tunampa shilingi 100,000. Dereva afanye kazi kwa bidii ili aweze kuwafikisha watoto wetu kwa wakati. Wa mwisho katika kumpa motisha, sio kwa umuhimu, ni mwalimu wa chekechea wa pre-unit anaitwa Madam Maimuna. Lakini andika kwamba tutampa shilingi 200,000, na unajua Mungu alivyomuumba ana ulemavu kwenye mkono wake wa kulia, lakini anafanya kazi utafikiri hicho hakipo. Maimuna una kiwanja eh? Maimuna ana kiwanja. Sasa tunamsapoti ajenge matofali 1000 na mifuko 10 ya simenti ili ajenge nyumba. Ufanye kazi kwa bidii, simamia wenzako. Chekechea ndio msingi wetu sisi. Zikaisha. Maimuna 200,000 nakupa leo, alafu kiniletea hati na kupelekea matofali 1000, alafu na kupelekea na mifuko 10 ya simenti, sawa? Ukifanya kwa bidii vizuri na kujengea, jenga nyumba sasa. Nikikupelekea matofali, ukitaka kujenga ita fundi, kama unapungukiwa nondo nondo hivi sijui za lenta nini, niambie. Njoo ofisini pale niambie. Ile nyumba ipande haraka, utokee nyumbani kwako uje ufanye kazi na sisi. Mimi napenda kukusanya, sipendi kutawanya. Mimi ni mtu wa kukusanya. Mungu ameniruhusu nikusanye, nisitawanye. Na ndio maana hata walimu nawaambia kaeni hapa na mimi. Kama ni nyumba wenzenu wanakopa kule, wale walioko serikalini wanakopa wajenge nyumba, mimi nitahakikisha hapa mnajenga bila mkopo. Nyie walimu kaeni tu hapa, nitahakikisha wote mnajenga bila mkopo, na mshahara wenu huo utaendelea kuwepo. Tumefika kwa Maimuna, eh? Foleni inatembea, eh? Foleni inatembea. Sasa tuko kwa Maimuna. Kaeni hapa walimu, kaeni hapa, wa kike na wa kiume, tunajenga nyumba, tunawajengea nyumba. Oho, mnataka sasa mkafanyeje? Mpendwe mpendweje? Lakini tutajenga nyumba pamoja. Fanyeni kazi kwa bidii, chapeni kazi. Asubuhi mnaamka mnakuja hapa, fanyeni kazi. Taabu yenu si bure, taabu yenu ina malipo. Mimi sio mnyama, mimi ni mwanadamu, naona mnavyotaabika. Mimi ni binadamu, naona. Nakuja hapa saa 3 usiku, naona mwalimu yuko darasani, ndio anamalizia kipindi.
Mimi si kipofu, naona. Shule itawajengea nyumba walimu wote kwenye viwanja vyao, sio nyumba za shule hapa ndani. Mimi sitaki hata ukae kwenye nyumba ya shule hapa. Nataka baada ya miaka kadhaa niwatoe hofu walimu wangu. Mimi ni mwalimu. Nawezaje kuacha uteseke mwalimu mwenzangu? Nawezaje kuacha upitie mazingira magumu mwalimu mwenzangu? Naachaje kukunyanyua mwalimu mwenzangu? Nikishindwa kukunyanyua mwalimu, nitamnyanyua nani? Na mimi nasema leo hapa mbele ya hadhara hii, tukimaliza nyumba tunaanza magari. Lakini mwaka kesho ukitaka kukopa bodaboda nitakupeleka benki, eh? Ukitaka pikipiki za kuwawahisha. Lakini mimi mpango wangu nilio nao kama mkurugenzi wenu, tumalize nyumba alafu turudi kwenye magari. Mpango wangu ni kwamba walimu wote mjenge nyumba zenu kwa kushirikiana na shule yenu. Mkishajenga, litakalofuata ni magari. Na mimi nawaambia, uko mwaka mmoja Mungu akitupa uhai na uzima, uko mwaka mmoja mtapaki paso zenu IST sijui nini, hapa patajaa hayo magari. Tutafanya hivyo, tutafanya hivyo. Mimi na nyie tuko sawa, nyie ni walimu wangu, fanyeni kazi kwa bidii.
Mimi kwa majina ninaitwa Neema Emmanuel Minga, ni mzazi wa Lusajo Jackson Mwakipesile ambaye yupo grade 2 katika hii shule ya Perfect Destiny Pre and Primary School. Kwa kweli leo tumefika hapa shuleni, uongozi wa shule umetuita wazazi wote ambao tuna watoto katika hii shule kuanzia pre primary mpaka primary school. Tumekuja hapa uongozi wa shule umeona utuite kwa ajili ya kuja kuwapongeza walimu wetu katika hii shule. Shule ya Perfect Destiny imekuwa ikifanya vizuri, inafanya vizuri sana katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Katika watoto wao waliofanya mtihani mwaka huu, watoto 14 wamepata daraja la kwanza na watoto wengine 11 wamepata daraja B. Kwa kweli ni shule nzuri ambayo tunajivunia katika halmashauri yetu, na tunawashauri wazazi wengine sehemu yoyote Tanzania, kwa sababu wana sehemu ya kulala watoto. Hata kama unatoka mbali unaweza ukamleta mtoto wako katika hii shule. Kwa kweli tunapenda kuwapongeza sana walimu, tunajivunia shule hii na tumefika hapa leo tumefurahi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote mfike katika shule hii, ipo katika eneo la mjini hapa katika eneo la Mkuranga.
Mimi naitwa Mama Safihuna Bakari Singo, ni mzazi wa watoto wawili katika shule ya Perfect Destiny iliyopo wilaya Mkuranga. Niko hapa leo kwenye siku adhimu ya kuwapongeza walimu wetu baada ya matokeo mazuri. Kiukweli shule yetu hii hapa ya Perfect Destiny Mkuranga wanajitahidi sana kitaaluma, wanajali sana taaluma, wanajali afya, wanajali nidhamu, na kiukweli tunahamasika na hatujisikii vibaya kuleta watoto wetu hapa. Binafsi mimi watoto wangu hawa nilivyowatoa shule walizotoka huko hawakuwa vizuri kitaaluma, lakini baada ya kuja shule hii hapa kiukweli wako vizuri. Unaweza ukawapeleka shule yoyote yoyote ile wakaweza kuperform vizuri. Kwa hivyo mimi nachukua nafasi hii kuwakaribisha wazazi wenzangu ndani ya Mkuranga, ndani ya mkoa wa Pwani na nje ya mkoa wa Pwani, hata nje ya Tanzania, kwa sababu elimu ya hapa iko vizuri sana. Mtu anaweza kutoka popote hapa ndani ya Afrika akaweza kuja kusoma na akaperform vizuri tu katika.
Naitwa Nuru Halisi, ni mzazi wa watoto wawili hapa Perfect Destiny, ambapo ndani ya hii shule kuna primary na sekondari. Na binti yangu wa kwanza anaitwa Juliet Johnson Minja, yeye ipo darasa la 3 ndani ya hii shule. Lakini pia na binti yangu mwingine Yuko kidato cha pili, anaitwa Rose Johnson Minja. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii kwanza kabisa kuwakaribisha wazazi ndani ya hii shule, kwa sababu ndani ya hii shule ina amani, ina upendo kwa watoto, lakini pia inawahudumia watoto wetu vizuri kabisa. Lakini pia ombi langu kwa wazazi ambao tuko mahali hapa ndani ya hii shule ni kwamba kuwa na ushirikiano na walimu. Usipokuwa na ushirikiano na walimu huwezi kujua mtoto wako maendeleo yake yakoje. Lakini pia kuna nafasi ya mzazi ambao anatakiwa ajitoe yeye kwa ajili ya mtoto wake, lakini pia kuna nafasi ya walimu kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia kama hakutakuwa na mawasiliano moja kwa moja kati ya mzazi na mwalimu, hamtakuwa na matokeo mazuri. Na shule hii ya Perfect Destiny inasifika kwa matokeo mazuri kwa sababu ya wazazi na walimu ndani ya hii shule wana mahusiano mazuri. Hata kama ukikwama kwa namna yoyote ndani ya shule ya Perfect Destiny, kwa mfano labda masuala ya ada au changamoto za mtoto wako, ukiwasiliana moja kwa moja, walimu wa shule ya Perfect Destiny wana usikivu wa hali ya juu sana, kwamba mwaka huu nimekwama, mwezi huu nimekwama, wana uwezo wa kuvumilia, tofauti na shule nyingine ambazo tuko nazo kwa mitaani, kwamba ukikwama tu mtoto ada mwezi mmoja anawekwa nyumbani zaidi hata miezi miwili miezi mitatu mpaka utakapokuja kulipa. Lakini tofauti na shule hii ya Perfect Destiny, wenyewe wana upendo uliopitiliza. Kwa hiyo ningependa kuhamasisha majirani na marafiki wa hapa mtaani wote waione hii shule, waifuate, waikimbilie, kwa sababu ina upendo na watoto wetu, inawajali watoto wetu. Hata ubaguzi wa dini hapa hakuna, ijapo ingawaje mmiliki wa hii shule ni mchungaji, lakini hapa anaruhusu watoto kwa imani zao wanahudumiwa. Ikiwa kama ni Muislamu anakuja na juba lake, anakuja na pia na walimu pia wapo wa Kiislamu ambao wanawafundisha watoto. Lakini pia kwa Wakristo pia wapo wachungaji ambao wanakuja aina mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa na maadili. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wazazi wengine, tuwape taarifa majirani zetu ili waje kuungana na sisi kuyapokea ile huduma halisi ambayo inapatikana hapa ya elimu bora kwa kila mtoto na huduma bora kwa kila mtoto bila kubagua aina ya ukoo wake, kabila lake, dini yake au wapi ametokea.